Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana yes, karibu sana. Na kama kawaida hapo huwa tunakuletea updates mbalimbali hasa hasa pale zinapojitokeza. Mrembo, mwigizaji wa Bongo Movie, mwanamitindo, mfanyabiashara wa mitandaoni na aliyewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, Wema Isaac Sepetu sasa aionje joto ya jiwe ya Watanzania wenye hasira kali. Bwana, mambo yanayomsibu mrembo huyu kwa sasa ni mazito sana, ikiwa ni pamoja na baadhi ya watu kuanza kususia bidhaa zake anazoziuza mitandaoni, Wema Sepetu lipstick. Licha ya hivyo basi, Wema Sepetu ameandamwa kwa maneno makali sana, ikiwa ni pamoja na maneno ya comment zinazosambaa kwenye Instagram yake. Nitakusomea baadhi, ikiwa ni moja zinasema kuwa mzalendo, epuka ugumba. Mwingine akasema yani wewe akili zako kama yako yani zimepinda pinda tu. Mwingine akasema utaendelea kuwa tasa maisha yako kwa laana ya usaliti. Mwingine akasema Mungu chukua hii kambale turudishie Masogange jamani. Mwingine akasema eti Mungu chukua Wema Sepetu turudishie Farujoni. Binadamu mna visa sana. Of course hiyo sio sababu ya mimi kukuletea habari hii. Leo nimekuletea habari hii kwa sababu mrembo Wema Sepetu ameeleza ama amefunguka kutolewa mahari na wanaume tano na kuwakataa wote. Of course watu wanajiuliza kwa nini huyu dada haolewi, so amefunguka sababu ya kukataa mahari kutoka kwa wanaume watano. Mwigizaji wa Bongo Movie Wema Sepetu amefunguka na kusema kuwa wanaume watano walijitokeza nyumbani kwao kumtolea mahari ili wamuoe, lakini aliwakataa wote. Wema amedai kuwa kuna muda wanaume watano tofauti walienda kutoa posa kwao, lakini aliwakataa wote. Waliojitokeza karibu wanaume watano wanaenda kwa mama kupeleka barua. Kinachotokea, mama ananiita, ananiuliza mimi. Sikubali kwa sababu siwezi kuolewa na mtu ambaye simjui au sijakaa naye. Lakini kuhusu kuolewa hivi sasa, Wema amejibu kuwa hawezi kuweka wazi, lakini ana mpenzi wake ambaye anampenda, lakini hawezi kumweka wazi kwani amekuwa mtu mzima siku hizi. Wema amefunguka na kumpongeza msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni rafiki yake wa karibu Alikiba kwa kufunga ndoa hivi karibuni. Of course, hayo ni aliyosema Wema Sepetu kuhusiana na wanaume watano kumtolea posa akawachomolea nje wote. Of course, Wema Sepetu amesema pia sasa hivi tayari ana date na mtu na hataki kumweka wazi kwa sababu amekuwa. Of course, hizo ni za Wema Sepetu. So ni kuachie wewe uwanja wa comment hapo chini, udondoshe comment yako kuanzia nomkuta huko mitandaoni mpaka alichokisema, na mwisho wa siku basi nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu, uguse kengele inayojitokeza hapo mbele ili uwe unapata updates kama hizi pale tu zinapojitokeza. Lakini kama tayari umeshafanya hivyo, nikuombe please like, comment na share video zetu na marafiki ili nao wapate ma updates kama haya pale tu yanapojitokeza. Kwa sasa mimi na sign out. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa. Ulikuwa nami presenter wa mapresenter.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.